Halmashauri ya Mji Njombe. Kama idara ya maendeleo ya jamii kwa mwaka 2023 tumefanya shughuli zifuatazo, na pamoja tumeweza kusajili vikundi vya kiuchumi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika mfumo wetu wa 10% pamoja na huduma ndogo za kifedha. Tumeweza kuhamasisha jamii kushiriki katika shughuli za maendeleo katika kata zenye miradi ya maendeleo. Tumeweza kutoa elimu ya kupinga ukatili kwa wanawake na watoto kwenye mikutano ya hadhara, shule za sekondari na shule za msingi. Tumeweza kutoa elimu ya uendeshaji wa mabaraza ya watoto kwa wajumbe wa baraza la halmashauri na walimu walezi. Tumeweza kuratibu mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanafanya shughuli katika halmashauri yetu ya mji Njombe. Tumeweza kutoa mafunzo ya ujuzi kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Pia tumeweza kuratibu maadhimisho mbalimbali ikiwemo maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, siku ya mtoto na siku ya familia. Pia kwa mwaka ujao 2024 tumepanga kufanya shughuli zifuatazo: kusajili vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuhamasisha jamii kushiriki katika shughuli za maendeleo katika kata zote za halmashauri ya mji Njombe. Ninawatakia maandalizi mema ya kupokea mwaka mpya 2024. Ninawatakia wananchi wote maandalizi mema ya shughuli za kilimo na shughuli za mifugo na shughuli nyingine zote za kuongeza kipato, kwani maendeleo ya jamii ni muhimu katika nchi yetu.
Majina naitwa Eliza Brown, ni mratibu dawati la malalamiko kutoka halmashauri ya mji Njombe. Mimi ninashughulika na kupokea na kushughulikia malalamiko yote yanayotokea ndani ya halmashauri ya mji Njombe na yanatokea katika idara ya maendeleo ya jamii. Nashukuru toka tulivyoanza mwaka mpaka tunapofika sasa hivi tunaenda kumaliza mwaka, tulikuwa wote katika hatua mbalimbali za kupokea mpaka kushughulikia katika maeneo mbalimbali ya mji, na kwa mafanikio niliyoyapata 60% mpaka sasa malalamiko yameweza kutatuliwa, ambayo mengine yanaendelea kuendelea na ufuatiliaji kwa ajili ya kupatia ufumbuzi. Napenda kuwatakia sikukuu njema ya mwaka mpya 2024, kuendelea na utatuzi wa migogoro ambayo imebakia na kupatia ufumbuzi. Asanteni sana.
Wanita Daniel Mwasongwe, ni mratibu wa kudhibiti ukimwi halmashauri ya mji wa Njombe. Tunamshukuru Mungu katika mwaka 2023 ambao tuko ukingoni katika malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea ya kuhakikisha kwamba 95 ya kwanza kwamba watu wajue afya zao, tumefikia kwa asilimia 99, na 95 ya pili wa wale ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wameanzishiwa dawa, hilo lengo tumefikiwa kwa asilimia 98, na asilimia 95 ya tatu wale ambao wanatumia dawa wao wameshafubaza virusi vya ukimwi tumefikiwa kwa asilimia 96. Kupitia mafanikio ambayo tumeyapata kwa mwaka 2023, ni matarajio yetu kwamba mwaka 2024 tutafanya vizuri zaidi ili inapofika 2030 basi tufikie zile 0-3, kwa maana ya maambukizi ya virusi vya ukimwi yawe sifuri, vifo vitokanavyo na ukimwi iwe sifuri, unyanyapaa na ubaguzi wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ifikie sifuri. Na kwa kuwa tunaelekea kwenye sherehe ya mwaka mpya 2024, ninaomba sana wananchi wote kwa ujumla tusherekee kwa amani, lakini tukijua virusi vya ukimwi vipo, kwa ni vema tukaendelea kujikinga. Wazazi tuendelee kuwalea vijana wetu katika misingi ambayo inatakiwa katika jamii na pamoja na misingi ya dini zetu. Mwisho, ndugu wananchi, niwatakie heri ya mwaka mpya na mafanikio mema katika mwaka 2024.
New